Karibu sana mdau wa soka na karibu tu ya chakata yale ya kimichezo ambayo yanakuwa yanajiri wakati wote katika viunga mbalimbali vya kimichezo, na hasa hivi sasa tupo katika nyakati za sajili za dirisha dogo katika klabu ambazo zinashiriki michuano ya Ligi Kuu Tanzania Bara msimu wa 2022 2023. Wiki iliyopita kuna taarifa ambayo iliyotoka katika uongozi wa Azam Football Club kwa kupokea ofa kutoka klabu ya Young Africans kwa ajili ya kuweza kuwahitaji wachezaji wao wawili. Mchezaji wa kwanza ni KIPRE JR na mchezaji wa pili ni James akaminko. Azam Football Club wameweza kutoa taarifa yao kwa dau ambalo wanalihitaji kwa ajili ya Young Africans waweze kunasa mchezaji mmoja mmoja kwa hawa wawili ambao waliwahitaji. Azam Football Club wameweza kutoa dau lao na dau ambalo wametoa ni kiasi cha dola 400,000 kwa mchezaji mmoja, ambayo ni sawa na kiasi cha shilingi milioni 900 kwa mchezaji mmoja, ili Young Africans waweze kunasa saini ya hao wachezaji. Azam Football Club wanataka jumla ya shilingi bilioni 1.8 kwa ajili ya kuweza kuwaachia wachezaji hawa wawili, James akaminko na KIPRE JR. Young Africans wameweza kuachana na dili hilo kwa sababu ya usajili wa akaminko na KIPRE JR ni baada ya hawa Azam Football Club uongozi wao kuweza kutaja dau kubwa kwa ajili ya kuweza kuwanunua wachezaji hao katika dirisha dogo la usajili. Young Africans waliweza kutoa taarifa yao kwamba katika dirisha dogo la usajili wanahitaji kusajili wachezaji wasiozidi watatu ama wawili, na wachezaji ambao Young Africans wanahusishwa nao katika tetesi za usajili katika dirisha dogo hili, mchezaji wa kwanza alikuwa ni miquissone na wa pili ni Bobos, wa tatu ni KIPRE JR na wa nne ni James akaminko. Lakini dili la hawa wachezaji wawili kutoka katika klabu ya Azam, Young Africans wameweza kuachana nalo. Kwa hiyo wachezaji wawili wote wameendelea kusalia Azam. Young Africans hawajaweza kufanikiwa kuweza kunasa saini zao kutokana na dau ambalo hawa Azam Football Club wameweza kulitoa kwa Young Africans ili waweze kuwanasa wachezaji hawa. Hivi sasa tetesi bado za Ligi Kuu Tanzania Bara katika usajili wa klabu hii ya Young Africans bado unaendelea, kwa sababu mpaka hivi sasa klabu zingine ambazo zinashiriki michuano ya Ligi Kuu Tanzania Bara zimeshatangaza wachezaji ambao wamewasajili, na lakini Young Africans wao bado hawajaweza kutangaza mchezaji yoyote ambaye wamemsajili katika kikosi chao katika dirisha dogo hivi la usajili ambalo linasubiriwa kufungwa Januari hii ambayo tumeanza nayo. Young Africans walikuwa wanawania wachezaji hawa kutoka katika viunga vya Azam, lakini dau ambalo limewekwa limekuwa ni dau kubwa sana, ambapo Young Africans wameona waingie mitini wakaangalia upande mwingine kama wanaweza wakanasa saini za wachezaji ambao wanaweza wakawataka kwa ajili ya kuleta nguvu kwenye kikosi cha Young Africans kwa ajili ya kuweza kutetea taji la Ligi Kuu Tanzania Bara ambalo waliweza kulitwaa msimu uliopita. Maoni yako ni yapi juu ya Azam Football Club kutaja dau kubwa ambalo linakadiriwa kufikia kiasi cha shilingi bilioni 1 na milioni 800 za Kitanzania ili waweze kumwachia KIPRE JR na James akaminko kuweza kuelekea katika viunga vya Jangwani, na Young Africans wameweza kuachana na dili hilo? Maoni yako ni yapi juu ya usajili huo ambao Young Africans wameweza kuachana nao? Acha maoni yako hapo chini. Pia usisahau kusubscribe YouTube channel yetu ili usipitwe na habari na matukio mbalimbali ya kimichezo kila muda na wakati ambapo tunakuwa tunakuwekea kupitia YouTube channel yetu. Na kama unaweza kutufollow kwenye ukurasa wetu wa Instagram, tunatumia jina moja tu ni la Mwamba 5, na ukisubscribe YouTube channel yetu hakikisha umetani on notification ili uwe mtu wa kwanza kupata taarifa zetu kila muda na wakati ambapo tunakuwa tunakuwekea kupitia YouTube channel yetu. Na tukutane wakati mwingine tena katika habari mbalimbali za kimichezo kila muda na wakati ambapo zinakuwa zimejiri, nasi tunakuletea hapa hapa kupitia YouTube channel yetu hii ya Mwamba 5.